Upepo na nyumba yangu. Sasa jana akapigiwa simu kasema hawezi kuja hapa, sio mahakamani. Sasa nashindwa kuelewa.
Yaani kavunja nyumba?
Kavunja nyumba 23 hapo chini Unga Limited na nyumba yangu ikiwepo. Alafu mimi nimeacha kufanya uhalifu, nimeacha kufanya vitu vya ajabu, nimetafuta hela yangu kwa halali, nimetengeneza nyumba na familia yangu. Leo watoto wako kijijini, jamaa anaitwa hapa anasema hapa sio mahakamani, hawezi kuja. Kaulizwa Makonda akamuuliza nani mahakama. Doris kampigia simu yule pale brother. Nateseka miezi 10.
Haina shaka.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Ngoja.
Sasa 24 nyumba 23 brother isena, afu sio halali basi. Afadhali ingekuwa halali nisingekuwa na kelele cha kuja hivi na hatujawahi kushtakiwa. Amesema hiyo eneo ni la kwake, alipewa na halmashauri. Nyumba 23 brother.
Basi imeisha. Kwa hiyo tuna shaka.
Yeah man.
Njoo kaka.
Yeah. Natafuta riziki yangu. Watoto wangu na kwa haki. Alafu mtu anaitwa basi yake anasema hawezi kuja.
Ongea na yeye. Basi kwema.
Mimi nateseka brother.
Na yaani sijagusa hiyo ofisi yako na kuzurura kwenye viwanja.
Nimeambiwa nilikuwa nakusikia.
Bali RPC kwa. Lazima ndio hapa. Nisaidie kitu kimoja. Kuna mtu hapa. Sio nani huyo kabisa? Ni anatio. Halo?
Afande.
Bana, namtafuta rafiki yangu Simoni.
Nani RPC ametoka muda si mrefu.
Nani? Au huyu wa hapa ni OCD hapa ni nani?
Malema.
Kwa hiyo haya yote mtazamaji ni utekelezaji tu wa kile ambacho alikiagiza. Ni siku ya pili sasa hivi, na yote haya ambayo yanafanyika ni utekelezaji na usimamizi wa moja kwa moja wa kile ambacho yeye mwenyewe alikiahidi kukisimamia, kukitekeleza. Lakini kadhalika unamwona pia akiwa mstari wa mbele kwa ajili ya kusikiliza baadhi ya wananchi ambao wanaweza kuwafikia, lakini kadhalika akijionea na kutembelea kuona vile ambavyo baadhi ya mambo yanakwenda, na baadhi ya maelekezo pia yanatoka kwa vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kuchukua hatua kwa baadhi ya watu ambao wanakwenda ndivyo sivyo. Na dhahiri leo ni kwamba bado kazi ni pevu, bado mambo mengi yanaendelea na shughuli mbalimbali pia zinafanyika, wananchi wanasikilizwa kwa jinsi ambavyo inatakiwa, lakini baadhi ya maamuzi pia yanachukuliwa kwa maana kwamba vyombo vya ulinzi na usalama, taasisi nyingine za kiserikali pia zinapata maelekezo kwa ajili ya kwenda kufanyia kazi kutokana tu na kile ambacho kinaendelea hapa kwa siku ya pili. Na tokea asubuhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuko naye hapa kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba shughuli utekelezaji unafanyika vile ambavyo unatakiwa ufanyike. Na mtazamaji, kama ambavyo umemsikia kwenye hotuba yake leo ameitoa, ni kwamba kesho ni kama fainali hivi, kwa sababu hakuna tukio ambalo litasalia, malalamiko ambalo litasalia vile ambavyo lilikuwa, kwa sababu kesho atatoa ridhaa ama anasema rufaa kwa wote ambao wamesikilizwa, lakini bahati mbaya hawakuridhika na maamuzi ambayo yametolewa. Kwa hiyo kesho basi itakuwa ndo siku ya kilele. Lakini kadhalika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yeye mwenyewe anazungumza kwamba ataongoza Programu ya kesho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila ambacho kinafanyika, yale ambayo hayakufika mwisho, basi anayasimamia kikamilifu. Na
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.